Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii mada imekuwa kubwa sana mitandaoni siku za hivi karibuni, ni kutokana na wimbi la wasanii wengi sana kutoka huko nchini Nigeria kuja kupiga show hapa nchini Tanzania na kupata chochote kitu. Na wasanii wengi kutoka hapa nchini Tanzania wameona kama kuna wasanii hao kutoka huko nchini Nigeria wanakuja kuingilia ugali wao, na kumekuwepo na kampeni ya baadhi ya watu kutaka ma DJs wa hapa nchini Tanzania kuacha kucheza ngoma za wa Nigeria kwenye maklab, kitu ambacho sidhani kama kina mantiki, japo kila mtu ana maoni yake. Harmonize bana, naona amekuwa upande wangu cause hili jambo nilishawahi kulizungumzia before, nikasema kwamba ukimwambia DJ asicheze ngoma za wa Nigeria acheze ngoma yako, wakati wateja wake wengi wanapenda hizo ngoma za wa Nigeria, ni kutaka biashara yake iharibike, kitu ambacho sidhani kama huyo DJ anaweza kukubali. Ni kama wewe uwe na biashara yako ya kuuza miwa, ya kuuza juisi ya miwa kumradhi, alafu wateja wengi ambao wanakuja kwenye ile juice point yako wanahitaji juisi ya miwa. Eti kisa kutafuna mua ni jadi yetu sisi kama wana East Africa au watu kutoka nchini Tanzania, uamue kuwa mzalendo uanze kuuza miwa na sio juisi ya miwa, kwa sababu eti kutafuna mua ni asili yetu sisi wa Tanzania. Hapo biashara yako lazima itakufa. Kila mtu atakuama na kwenda mahali ambako wanauza hizo juisi za miwa na kukuacha wewe na miwa yako ukiwa umeishikilia mikononi. So ma DJs kitu ambacho wanafanya ni wanaangalia wale wateja wao wanataka nini. Wateja wao wakitaka kanyaga basi watapigiwa kanyaga, wateja wao wakitaka ushamba watapigiwa ushamba, wateja wao wakitaka Maserati watapigiwa Maserati ya kwake Olakira, wakitaka sijui Woman ya kwake Rema watapigiwa. Na inaonekana watu wengi ambao wanahudhuria kwenye maklabu hapa nchini Tanzania wanapenda sana ngoma za Nigeria. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanazunguka sana kwenye maklabu tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Nimeshuhudia watu wengi sana wakipenda ngoma za Nigeria more than ngoma za Wabongo. Nadhani kutokana na nature ya muziki wetu ulivyo, lakini kuna baadhi ya ngoma za Wabongo zinachezwa sana kwenye maklab, ngoma ambazo zinachezeka. Asili yetu sisi kama Watanzania ni kucheza, sio Watanzania tu, asili yetu sisi kama wana Afrika wote kwa ujumla ni kucheza. That's why ngoma za kucheza zinapewa nafasi sana kwenye maklab, na mtu hawezi kutenga hela yake aende club alafu aanze kumpigia ngoma za kulialia hata kuelewa. Ebane, Harmonize ameandika ujumbe mmoja mzito sana na ni ushauri pia kwa wasanii wenzake, na ninaona hapa ameungana na mimi kwa kile ambacho nilikuwa nikikizungumza. Naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi, ilikuwa ya kwanza: I like the way Tanzanian DJs they don't play Tanzanian music a lot in the club. Kwamba ninapenda sana kuona ma DJs kutoka nchini Tanzania hawachezi ngoma nyingi za Watanzania kwenye maclub. Tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu. This is so nice. I am even super proud about it. We have to change. Tunawapa shida waache kupiga Maserati, waache kupiga kweli No Stress ya Wizkid, waache kupiga kweli Woman ya kwake Rema, waache kupiga kweli Mapiano Sound, wakapige Pembe la Ng'ombe. Ukiuliza uzalendo, we are not promoting, we are killing our beautiful language Swahili with bad sounds we are using. Akaendelea kwa kusema kwamba ulikuwa wa pili. I believe on Tanzanian music producers 100%. They are talented. It's about artists kufanya uamuzi and to create another way of changing this music. We have real royal fan ambao wakikuona wanalia huku wakiimba jeshi jeshi. Trust me, ni swala la kuwazoesha tu. We need to change so we can take over the world. Let's go. Huo ni ujumbe wa pili, alafu akasema kwamba South Africa only 3 hours, kwamba South Africa ni masaa 3 tu kutoka hapa nchini Tanzania. Trust me, niamini mimi, nenda alafu nakupa mwezi mmoja uzunguke club zote, ukisikia ngoma yoyote Mtanzania njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang HQ. Let's go back to the school please, still we have a time. Ni ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huu ambao nimemaliza kusomea Nimekutafsiria, lakini ule mwingine huyo alianza na kusema kwamba I believe on Tanzanian music producers, kwamba ninaamini sana vipaji vya maproducer kutoka nchini Tanzania. Ni swala tu la wasanii au wanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania kubadilika na kuwazoesha mashabiki, cause mashabiki zetu wako royal sana kwetu sisi. Alafu kuna ujumbe mwingine akasema kwamba African culture it's dancing, kwamba tamaduni yetu au tamaduni wetu sisi kama wana Afrika ni kucheza. This is something we know better. Hiki ndo kitu ambacho tunakijua zaidi. How are we going to take over African music if our music is not danceable? Kwamba tutaupelekaje mziki wetu duniani wakati mziki wetu hauchezeki? Tanzania vinanda vingi, producers wanafuata melodi zetu za masikitiko. Oya, Tanzanian music industry, let's change. So anadai kwamba kuimbaimba ngoma za masikitiko bana, sidhani kama zinaweza kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Akamaliza kwa kuandika ujumbe mwingine ufuatao: Me my hope for now is Singeli, kwamba tumaini langu mimi ni mziki wa Singeli kwa sasa. If we are not changing this sound now, ni kuongezea mzigo vizazi vipya ambao ni mashabiki zetu, na wao ni watoto wenye miaka kuanzia 12 hadi 20 ambao wapo shule mbaya zaidi, wanasikiliza kina Maserati, Rema, Fireboy na wengine. Isitoshe wana Audiomack, so wanasikiliza ngoma kali zote kirahisi na nyingi ni za kizungu. Kazi ipo na hii kitu inakuza sana muziki wa nje. Ndio maana umeona miezi miwili iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne hivi tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti. Promoters wanawaleta, wanaangalia ni nani anapendwa, pili ngoma gani zinafanya vizuri. I like it and I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come and get this money. Tunawasindikiza kwenye shows kwamba acha waje na wachukue fedha zetu, tuwe tunawasindikiza tu kwenye show. Jamani, ni ujumbe ambao Harmonize ameuandika na nimeona una faida kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Japo kuna pointi moja mimi sijafikiana naye, anasema kwamba ukizunguka South Africa mwezi mmoja hutakaa uone au usikie ngoma ya msanii kutoka nchini Tanzania ikichezwa kwenye sehemu kama club. I don't think kama yuko sahihi kwa hapo. Mimi nimekuwa nikifanya research nyingi sana. Sawa, hazichezwi kwa asilimia hiyo. Hivi unajua kuna mziki ambao unachezwa sana kule nchini South Africa na ni mziki wao, wanapenda sana aina yao ya muziki, lakini ngoma za wasanii wengine kutoka mataifa mengine pia zinapewa nafasi, japo sio kwa asilimia kubwa. Kuna baadhi ya ngoma kutoka kwa wasanii kutoka hapa hapa nchini Tanzania zinachezwa sana kule nchini South Africa kwenye maclub na sehemu nyingine kama hizo. Sasa Diamond Platnumz anachezwa sana kule nchini Nigeria, zinachezwa sana kule nchini Afrika Kusini, sio Nigeria kumradhi. That's why kuna kipindi Diamond Platnumz alivyoenda kule nchini South Africa, nakumbuka alikuwa supermarket, watu kama wote wakaja kumshangaa. Ngoma kama hizo zingekuwa zichezwe huko nchini Afrika Kusini, sidhani kama watu wangemzunguka Diamond Platnumz. Na nimekuwa nikifanya research na kuwauliza baadhi ya watu ambao wanaishi huko nchini Afrika Kusini, na nikagundua hilo kwamba kuna baadhi ya ngoma za wasanii wachache kutoka hapa nchini Tanzania zinachezwa sana kule nchini Afrika ya Kusini. Kitu ambacho nimependa Harmonize ni kutokuwa upande wa watu wengi ambao wanataka ma DJs waache kupiga ngoma za wa Nigeria. Ndugu yangu, hii ni biashara, unataka waharibu biashara zao? No, wewe uko tayari kuharibu biashara yako. Eneo ambalo ulilopo watu wengi wanapenda kula mapapai, alafu mtu from nowhere anakuja kukuambia eti uza magimbi au uza viazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So nao pia ni biashara yao. Watu wengi wanapenda kusikia hizo ngoma za Nigeria. Kitu ambacho wasanii wanatakiwa kukifanya ni kubadilika. That's why zamani Bongo Flava yetu ilikuwa ina sound kivingine na wakakubali kubadilika. Right now wanaimba imba, wanalialia, na kuna baadhi ya wasanii wamekubali kabisa kubadilika na kuimba ngoma za kuchezeka, kina Diamond, Harmonize mwenyewe, Vanny Boy, Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha. So kitu ambacho wasanii wetu wanatakiwa kukifanya ni kukubali kubadilika ili kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla kizidi kusonga mbele. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time, niachie maoni yako.